Habari za mjini moto kuliko kahawa ya asubuhi. Leo tunakuletea udaku mzito unaotikisa mitandao. Ujauzito wa siri kutoka ndani ya lebo kubwa ya muziki Afrika Mashariki. Mashabiki wameanza kujiuliza, ni nani huyu msanii wa kike aliyeamua kujificha kwa muda? Kila mtu anaonekana kuwa na jibu lake. Wengine wanasema ni mapenzi mapya, wengine wanasema baraka zimeingia rasmi. Kwa muda sasa, msanii huyu amekuwa kimya sana kwenye mitandao. Haji kwenye interviews, hafanyi show nyingi, na mara ya mwisho kuonekana kwenye red carpet alivaa gauni kubwa lililofunika kila kitu. Wadau wakasema, aise, aka kuna kitu kinachemka. Chanzo chetu cha ndani kinasema amekuwa karibu sana na bosi wa lebo hiyo, mpaka baadhi ya watu wanasema ukaribu huu umepita mipaka ya kazi. Wameonekana pamoja mara kadhaa, studio moja, usiku mmoja na safari za ghafla nje ya nchi. Swali ni moja tu, huu ni mradi wa kimuziki au ni penzi la kweli? Mitandao ya kijamii sasa imetekwa kabisa. Kuna video iliyosambaa TikTok ikimwonyesha msanii huyo akishika tumbo lake kwa upole huku akicheka. Mashabiki wakasema, aise, hapa lazima kuna baraka zinakuja. Lakini wengine wanasema labda ni publicity stunt au ni maandalizi ya project mpya. Unajua tena dunia ya muziki, kila kitu kinaweza kuwa kiki. Wapo wanaodai bosi wake anajua kila kitu ila ameamua kukaa kimya. Wengine wanasema ni mpango wa siri wa kuanzisha familia ya kisanii ndani ya lebo hiyo. Wengine wanasema ni ujanja wa kuvuta views kabla ya release kubwa. Lakini ukweli unabaki pale pale, hakuna uthibitisho wa moja kwa moja, ila udaku huu unatikisa mitandao. Hii ndio Bongo, kila siku drama mpya, mapenzi mapya na uvumi mpya. Wewe unasemaje? Ni kweli msanii huyo ni mjamzito au ni kiki tu? Tuandikie maoni yako hapa chini. Usisahau kusubscribe kwa udaku moto moto kila siku. Asante kwa kutazama. Huu ulikuwa udaku wa leo kutoka kwa Kanye TV, mahali pekee unapopata habari moto moto bila kuchafua mtu. Habari za mjini moto kuliko kahawa ya asubuhi.